Teke, narudi nyumbani umenuna. Vipi baby, hey. Unajifanya kwanza uelewi, umeondoka alfajiri hadi sasa. Mambo vipi? Na najulikana kama YT, msanii kutoka Malindi, Kilifi County. Na leo nilikuwa na shughuli yangu ya YT Music Anniversary, niko na miaka 2 kwa game. Na nashukuru Mungu nimefika hapa kwa usaidizi wa watu kadhaa wamenisaidia kama studio ya Pillar Works. Na leo nimemwalika Pday, maanake ni mtu anajua game na ni mtu anatusupport kama upcoming artist. So niliona uwepo wake akifika hapa kuna step kidogo anaweza tusaidia kama wasanii wadogo tunainukia. Na ni msanii namkubali, mnajua ni msanii namkubali na ni msanii support sana. So nimeonelea akiwepo kama mdogo wake tasikia raha sana na nashukuru pia amefika. Hiyo ni blessing kwangu kwanza. Yeah, karibu.
Asante sana bro, asante sana.
Labda Pday, kwa hali ambayo tunaona sasa hivi, ni kitu gani ambacho unahisi kwamba mwana anakuchukulia wewe mpaka kukualika kwa shughuli kama hii?
La kwanza ni kwamba ukiwa mzazi ni kubali kuwa mzazi. As in, mtu akikuita baba basi wajibika kama baba. So kakangu alinifuata pale WhatsApp kaniambia, bro, na jambo langu siku ya Jumapili na ningeomba tu ni support. Kama kawaida wasanii tuna mihemko ya pesa. So nikamjaribu nikamwambia, sijui nikupe manager ama utanitumia pesa hata ya mafuta, unaona eh? Lakini nilikuwa namjaribu kwa sababu najua siku hizi watoto wanajiona wanaweza bila watu. So nikampima nione kama ana hiyo fikra ya kwamba hatuwezi bila kushikiliwa na waliotutangulia. Akasema, bro, kiukweli nakuomba uje unisupport. Na mimi nikasema nitakuja kukusupport. So that's why I'm here and he's talented. You know, intellectual property si kitu ina kila mtu. It's a God given gift na akonayo. So siku sita ndio maana niko hapa na unaona tumefanikisha kabisa. Na nimesikia raha, unaona ukumbi umejaa kabisa mpaka kaunta kule. Hii ina maana kwamba kijana amekubalika hapa na tuko tayari. Nimemwahidi pale tukiwa pale kando, nikamwambia akiwa na kazi yoyote ambayo anajisikia anaweza nishirikisha, milango iko wazi.
Most of the time bro, wasanii wakubwa waga wana miss out kwenye events ambazo wanaalikwa. Wasanii wakubwa sana hata kwenye matamasha makubwa, lakini kwa hii ambayo tuseme ni anniversary ya kwako, mwana ameattend fresh. Hii unaichukuliaje kwa msanii Pday? Unaichukuliaje wewe kwa kwamba yeye amesha attend, amekubali wito?
Kwanza mimi nachukulia ni baraka. Kwa sababu gani? Mimi Pday nimeanza kusema Pday ni msanii namkubali. Na unajua kama baba akija kwa shughuli ya mwanawe, hiyo ni blessing sana. Na unajua kwamba nyumbani hujakataliwa. Na nashukuru kwa hiyo amepokea fresh na mimi naona ni mwanzo wangu mpya na nashukuru hata na mimi atazidi kunisupport vile ananisupport na mimi nitafika mbali.
For those ambao unahisi kwamba hawajakujua, pengine unahisi ni ngoma gani ambayo iko street watu wengine wanaijua lakini hawajakujua wewe mwenyewe binafsi, lakini pia kama unaweza kutupatia kapela ya kwake.
Kuna ngoma fulani inaitwa Mapepo. Kuna ngoma fulani inaitwa Mapepo, ni ngoma watu wameipenda na inaenda hivi. Ona navyocheza navyoruka ruka mapepo. So ni ngoma imekubalika mtaani na ni ngoma niliimbia street, nilifanyia street, unaona? Kwa sababu ukiangalia mimi ni msanii nainuka na sina ule uwezo wa kufanya video kubwa sana. But ule nashukuru pia management yangu Pillar Works wakanifanyia video nyingine nzuri na ikapendwa. Although watu hawakujua ni nani. Watu hawakujua, nimetextiwa na watu wengi, hii ngoma ni yako. But sana nashukuru Mungu ndio mimi YT nilifanya ile project na Mungu anasaidia.
Swali langu la mwisho before nipishe mwenzangu, amesema kwamba mlivyokuwa pale kando, amesema kwamba he's ready kufanya collab na wewe pengine anytime ambapo utahisi kwamba una project ambayo unataka kumshirikisha. Anyways, pengine tayari ushaweka in mind pengine unataka kufanya kazi na yeye, ushakubali ama ndio inakuwaje?
Before umkubali mtu ni kwamba umependa kazi zake, si ndio?
Yeah.
So mimi nilipenda kazi za Pday. Kuna ngoma fulani inaitwa Bamba ni Machero. Ile ngoma naipenda yeye na Dasa. Ile ndio ngoma nimeipenda sana kwa Pday. Hadi naambia management yangu kwamba ile ngoma mimi nimeipenda sana. So kitambo paka mimi nimwalike katika hii shughuli yangu, ni mtu nimemkubali na ni mtu nilikuwa natamani sana siku moja nifanye kazi naye, na nashukuru amepokea wito wangu na amesema anytime. So very soon mtaona kazi yangu na Pday.
Bwana, mimi ni swali langu la kwanza kabla nataka nianze kurani kwa look mwanzo. Hiyo look mwanangu imeweza, ningetaka kujua labda wewe unakuwa na designer mwenyewe special ama umeamka tu mwenyewe ukasema nipige look na zangu imekuwaje?
Mimi sina designer but nina mshauri wangu. Unaona kuna designer na mshauri wako.
Sure.
Before nivae hivi niliuliza, maana yake niliuliza jamaa, kuna nilikuwa namtangaza Pday, niambia kuna Pday waja.
Aha.
Mwanambiaje? Kuna Pday waja, mwanambiaje?
Aha.
So nashukuru kuna timu yangu, mimi marafiki zangu wamenisaidia. Kuna timu yangu wamenisaidia, marafiki wakaniambia bana, wewe ukivaa official pale, alafu Pday wamjua mwenyewe kwa mambo kutembea tembea na waheshimiwa, utakuwa umependeza. So mimi nikasikiza na wakanisaidia, ndio niko hapa.
Sasa sio kitu rahisi mazee kufanya kitu kama ile ambacho unakifanya sasa hivi.
Yeah.
Kwa wewe na venye watu wamejitokeza kwa unaichukuliaje siku ile unaizungumzia?
Mimi naichukulia kwamba watu wamenipenda na wanikubali kazi yangu. Maana yake ingekuwa ufanye vizuri watu wangekuja.
Au sio?
So mimi nashukuru Mungu amepokea vizuri mwito wangu na ameona bana huu dogo tukimpa support tafika mbali. Naamini nitafika mbali kikweli.
Au sio?
Yeah.
Pale nje kuna kijana kama wewe ambaye maybe anataka afike kama ni awe kama wewe pale nje. Kwa kamera hapo unamshauriaje?
Kwanza ni Mungu, maana yake kufika hapa ni Mungu, alafu pili bwana ni tuwe na adabu, maana yake bila heshima katika muziki hatuwezi. Mimi kuna watu wengine si kwamba wako talented sana, but tunajua kabisa uko na uwezo fulani, but ile respect kwa sababu una mchango fulani katika muziki wangu. So respect, alafu unajituma. Unajua kitambo mtu akusaidie ni ameona kazi zako, ameona unafanya shughuli fulani. Maana Pday ilikuwa nijui. Mpaka ameona kazi zangu na ile akaona huyu kijana yuko vizuri, wacha nikamsupport. So ni Mungu, ujitume, alafu tuwe na heshima. Alafu Mungu mambo yanasaidika na fresh.
Au sio? Kuna hizi tetesi kwamba wasanii wa Kilifi kuna venye kuna watu wa makundi, sijui kuna Kilifi North, kuna Kilifi South. Hizi vitu zije kufikia maybe kama wewe msanii ambaye unaanza kuchipukia, unazichukuliaje maybe kufikia habari kama hizo?
Unajua mambo na makundi, mimi si deal na makundi kwanza, tuanze hapo. Mimi nafanya muziki mtu yote.
Sure.
Kwa sababu mimi naamini niko na ile taswira kwamba imani yangu ni siku moja nataka niwe msanii wa Kenya, si wa Kilifi peke yake.
Sure.
So kiniambia ati makundi, mimi naona ya sio ni tuna
Napenda hiyo.
Yeah.
Kwa
Na nikiuliza unafanya mziki bongo flava ama unafanya gengeton ama unafanya mziki gani?
Kenya mimi nafanya, I do good music.
You do good music.
Good music.
Na naona nini venye umevaa, I think inafanana kama Otile Brown hivi au haujapanga kama ka collab hivi ama kumfikia Otile hivi ufanye collab hivi.
Sasa kumfikia Otile bwana, ndio maana niko na Pday hapa. Umeona? Maana yake naona connection za huko. So very soon, very soon bwana Pday anajua atani connect kwa mambo makubwa na mtaona vikolabo vikubwa very soon.
Naweza huyu.
Labda swali la kizushi before tumalize. Mwana yuko connected sana na jamaa ambaye anawania kiti cha gavana huko Kilifi, anaitwa George Kithi of course. So labda ni kitu ambacho unaona kwamba tunakuja kupura vitu, tunakuja kupura mpunga kule, ndio maana sasa hivi unashirikiana naye.
Mimi nilianza kumtafuta Pday kabla ya mambo na uchaguzi. Kabla ya mambo ya uchaguzi, sema tu venye alikuwa busy busy. Maana yake alikuwa anaona kuna video fulani alikuwa anashughulikia wakati huo. So siwezi sema ati nimemfuata Pday kwa sababu ya mpunga. Nimemfuata Pday kwa sababu ya support yake.
au sio?
Anyways, mitandao ya kijamii pamoja na YouTube ya kwako.
Mimi naitwa YT Kid katika Instagram, Facebook, kote mnanipata kama YTE, YTE alafu Kid, KIID.
Au sio?
Yeah.
Amazing. Shukrani kwa muda wako bro.
Thank you sana.
Wazi.
Tunataka tuwe tunakuja Malindi after YT, tunakuja kwa kuna dadangu hapa pia, umeelewa eh? Kuwe kuna continuous ya events kama hizi. Na bro, nikwambie kitu, unaona Pillarworks, huyu jamaa nataka kumfananisha na watu fulani ambao pengine hawatajulikana hapa, lakini ile respect unafaa umpe ni zaidi ya ile ambayo unapatia kila mtu, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda mazuri ya watu kwanza, mazuri ya wenzao. Wajua wasanii sisi tuna tabia ya kuwa tukiona unafanya vizuri natafuta chuki nijiconnect nayo. So unafanya vizuri, heshimu wa watu. Unaona hii label inaitwa, inasema mzee atemei mate. This is my logo. It simply says that yoyote ambaye alikutangulia mpe heshima yake. Mimi nikiwakomeza nikiambiwa Pday unaweza tupa msanii gani? Unaona sasa hii wa kwanza nitasema tuweke YT because ya ile respect uko nayo. So that way miaka yote utafaulu bro. Mimi nakubariki.
Alafu kumalizia, kwanza venye amesema Mimi pia nataka kumshukuru Patel.
Naam.
Unajua pia mtu amekusaidia siku zote lazima pia umkubali.
Angalia, Patel ni mimi.
Okay, Ugutu Watata. Nataka kumsupport, kumshukuru kwa sababu unajua kwanza mziki ni mgumu. Maana ilifika muda mpaka mimi mwenyewe nikasema mimi acha niache mziki. Maana sioni. Lakini trust me, nimepigwa vita. Watu wanakuambia wewe huwezi, but Patel anakuambia unaweza fanya vitu vikubwa. Mpaka leo niko hapa, alafu niko na mtu kando yangu Pday. So unaona sasa vitu vikubwa vinakuja. Kwa mimi nashukuru kwa hilo. Yeah.
Shwari. Basi tumeshukuru bro.
Ninajua mimi ni mkosi na napenda Lacoste. Jinsi unavyomiringisha na wanachawe. Unajua mimi ni mkosi na napenda Lacoste. Jinsi unavyomiringisha na wanachawe. Nataka nikuoe uwe wangu, uwe mama wa watoto wangu. Lakini kwanza taka twende kwenu, nikaone watu wa kwenu. Lakini mimi naomba tahadhari, mimi nitakuja na digital. Haya, mimi nataka nimalize kwa kusema hawa wanakwama mahali, na hapo mahali ni pesa. Unaona mtu kama huyu ukimdunga 10 million huyu anaweza kufanyia kitu na ile media ukashangaa. Lakini bila pesa hakuna kitu itaenda mbele. Huo ni ukweli. Hata hizi nywele hizi basi kama pesa hazipo pia hautazielewa. Si ni kweli jamani, tuongee. Hata haya mavazi haya tayari paka pesa. So jamaa, tutaboresha iwapo tutafaulu, na naamini nasema tutafaulu.
Nikasema nitatokea na ndo leo bwana nimeweza kufika. Kwa hiyo ni kijana ambaye pia anajituma na ni kijana ambaye anataka support pia kwa watu kama sisi. So itakuwa si vizuri kwa mtu kama mimi nione kijana ambaye anakuja kuwakilisha generation ambayo pengine mimi nitatoka pia. Maana hawa walituachia sisi mikoba. So na sisi pia lazima tupate watu ambao tuachilia mikoba, umeona?
Ukeze.
So nikasema sawa bwana, acha nije niangalie venye kunaenda, kama kuna mawili matatu tufundishane, turekebishane, tuendeleze mziki wetu wa Malindi. Yeah.
Swala labda la kufanya naye collab kijana.
Swala la kufanya collab, hiyo ni mipango ya Mungu inshallah. Hatuwezi wajua hatuwezi sema mengi. Kila siku wajua collab huwa inatokea tu. Kama una chemistry na mtu na pia umeona kuna ngoma fulani inafaa mtu fulani yani. Mimi niko nakaa na wasanii ambao ni mabeste zangu. Hata nikienda studio lazima niwaite, lakini hatujaifanya ngoma moja na wao kwa sababu hatuna chemistry na wao, na pia ile ngoma haiwahusishi wao kuwa pale kwa ile ngoma. So kwa nini nilazimishe?
Kweli.
Siwezi lazimisha, lakini YT ikitokea kama anaona kabisa mimi nina ngoma na naona kabisa YT hapa atakalisha, ama yeye mwenyewe anaona hapa Njita atakalisha, basi ana budi.
Ana budi.
Kwa nini tubaniane na sote tuko kwenye soko moja bana?
Sawa.
Mambo nyote. Hatujambo. Kwa majina naitwa Rosemary Achieng. YT ni mwanangu wa mwisho, last born wangu.
Oh.
Vile wamekaa hivyo wanafatana.
Kodo huyo.
Nalipoanza mambo ya mziki nilikuwa naona huyu aenda kwa mambo ya mziki, sio aenda potea huyu. Lakini nikasema wacha nimchunguze niangalie. Nikawa namchunguza polepole, lakini nikaona ana kama talent hivi. Ikabidi sasa madamu yeye naona anapenda mziki, ikabidi nianze kumsupport. Kwa hivyo kila wakati huwa namshika mkono. Hata kama anataka kuchukua video ananiambia mama, nimelemewa mahali, lazima nijikakamue nimsupport.
Wazi.
Kwa hivyo sina mengi, naomba na nyinyi mumshike mkono.
Kweli.
Kwa sababu bado ni mdogo, mkimshika mkono aweza akafika mbali.
Kweli. Kweli, kweli. Kweli.
Sina mengi.
Asante mama. Asante mama. Tupige makofi mama kwanza kabla dada aongee. Asante mama. Karibu dada yetu.
Basi habari zenu nyote. Kwa majina anaitwa Christine Juma.
Lakini kwa jina yenye watu wananijua ni Mami. Na huyu ni YTE, lakini kwa jina yenye tunamjua ni Dadi.
Dadi.
Huwa tuko hivyo Dadi na Mami. Huyu ni mdogo wangu na nimefurahi hapa penye amefika. Si rahisi by the way. Kwa yule umri yenye ako nao na penye amefikia hapa mpaka wasanii wengine wanaweza kuja, si rahisi. Na ningewashukuru kwa sababu nyinyi ndio mmemsaidia mpaka amefika hapa. Peke yake hangeweza. Kwa hivyo ningewasihi ni nyote muendelee kumsaidia hivyo, kwa sababu umoja ni nguvu. Mtu mmoja akiwa peke yake hataweza. Hata sisi pia kifamilia huwa tunasimama naye, japokuwa huwa kuna mvutano mvutano, lakini huwa tunasimama naye na tunamweka Mungu mbele. Barikiwe.
Amen, amen.
Mwisho ningependa kumshukuru sana Swanky, japokuwa simjui, lakini kumsikia sana Waiti akimuita, asema ndio mwalimu wake.
Swanky uko wapi? Njoo hapo pia, njoo, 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 mama kuone.
Mama yuko huko.
Hawa ni makaka wasiofanana mama. Si unaona? Makaka wasiofanana. Huyu ndo Swanky.
Ndio Swanky.
Kwa sababu amemshika sana mkono. Kwa hivyo nakushukuru na usimwache, endelea kumshika mkono.
Sisi tulikuwa nadhani wamharibu, kumbe amsaidia.
Haya, Swanky, sema neno moja tusikie kutoka kwako.
Mi kitu nataka kusema, mi mwenyewe sijaifanya hatua yenye YTE amefanya. Akikuwa kama ni msanii ambaye anaanza, mi mwenyewe sikuwahi fikiria kwamba nitakuja kusherehekea siku kama hii ya leo, kwamba natimiza miaka 2 katika industry ya muziki. So hata nyinyi mnaona kwamba wasanii ni wengi wakubwa hapa, naona huyu kuna Jita, there's so many artists who have come just because of YTE. So it's something good, eh? Plus I think you all can see the direction that YTE is heading. So sisi tuna matumaini kwake na tuna imani kwamba akipata wafadhili au labda well wishers wowote ambao wanaweza wakamshika mkono, anaweza akafika mahali na yeye pia akaja kuokoa jamii yake, au sio? Kwa sababu hatuimbi tu kwa sababu tunataka kuimba, tunaimba ili tuje tuokoe familia zetu pia kupitia kile ambacho Mungu ametupatia, si ndio? Kweli. So mimi nashukuru sana kwa nyinyi kujitokeza, cha kwanza, cha pili napenda nimpongeze YTE kwa sababu ya hii hatua yenye amefanya. Nimefika pale mbele naona yale mabana yale kwa wabunge peke yake bwana. Nimeona kwa YTE, au sio? Kwa hivyo hongera kakangu, na nakuombea kila laheri katika safari yako hii.
Swanky, Swanky.
I have no much to say, just kumwombea Mungu azidi kupambana. Game ni kali huko nje. Mimi mwenyewe napambana nayo. It's hard, lakini tupambane tu. Tutafikia tu bado.
Poa.
Mko fiti? Kabisa.
Kabisa.
So leo tumekaa hapa hivi kusherehekea my very good friend, my crazy friend, my partner in crime. Vitu vingi sana.
Mbona nimeanza kushuku?
Hapana.
Imani yangu inanisumbua. Wacha nitunze uokovu.
Unajua last time mlitrendisha kitu yenye haiko, leo msifanye hivyo.
Funguka mbele za mama kabisa.
Wazazi wako hapa, shemeji yuko pale.
Pastor niko hapa.
Mashahidi tuko.
Labda sasa shemeji wa pili yule yenda nyumbani.
Okay. Tumekuja hapa hivi kusherehekea YTE, napenda venye anafanya mziki yake. He's a very good friend. Kuna time manze I was almost getting into depression hadi nikaacha music and he was there. Though si watu wengi wanajua. Alikuwa ananicall every night, we talk, we talk, anani-inspire. Manze, he's a very, very good friend.
Linda box
I remember kuna time tulikuwa tunashukiwa that me and YTE we are dating cause alikuwa ananisaidia sana.
Nilijua kwa ile box liko white.
No, but we are not dating. Yeah.
Pia amekuwa kwa akinisaidia. I love dressing and designing and working behind the scene, and YT amekuwa akinisaidia that cause akifanya music video yake huwa ananiita, I try and dress him, saa zingine setup za video zake namsaidia, so pia in some other way pia ananijenga. So today being his day, I wish you all the best, na najua Harmonize utamfikia tu.
Wapi makofi?
Juu iko karibu.
Wapi makofi?
Asanteni.
Haya.
Tulianza pamoja. By that time mimi nikitoka Nairobi kufanya ngoma yangu ya kwanza Kaka Empires, kufika Malindi, nilimwambia YT Kid tuende studio. So mimi ndo nikamfanyia YT Kid akafanya ngoma yake ya kwanza inaitwa Pandisha. And YT Kid has been there for me actually. Kuna time niko down most of the time, yani anakuja kama sitarajii kama kuna mtu atakuwa on my side. Unaona? So hata tulikuwa na group, no, tulikuwa tunaitwa YT Gang, then tuka dissolve sababu everybody has to go on his own, on his own or on our side. Unaelewa? So that everybody can develop. Unaelewa? So tulienda tulipart ways cause mimi nilihitaji kujenga brand. Pedro Blacks YT alikuwa anahitaji kujijenga YT Kid, so unaona? So but all in all we are brothers and I appreciate, bro. Congratulations, man.
Wapi makofi?
Ni keki sio ugali. Hiyo ni keki sio ugali. Hiyo ni keki. Hiyo ni keki. Hiyo ni keki sio ugali. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Kata keki tule, kata keki tule, kata keki tukule sasa. Na unakata pole pole. Unakata pole pole.
Unakata pole pole.
Unakata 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 pole pole.
pole, pole, Hiyo kubwa ni yangu mimi.
Hiyo kubwa ni ya DJ.
Ah, wapi makofi? Wapi makofi kwa wengine? Wapi makofi? Makofi. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Wewe endelea, kama sivyo utapata ndogo.
Nielekezo anzalisha nani?
Oh, anamlisha mama. Mama ni wa kwanza. Yaani katika hii dunia hakuna mwingine zaidi ya mama. Mama ni wa kwanza, alafu ndio tuangalie kama kuna watu kama kina nani huyu, wale waliosema alikuwa na Nicole. Mimi nyamaza. He was. Haya, mlishe mama.
Lishe,
Mlishe, mlishe, mlishe mama, mlishe, mlishe. Haya, kuna dada pia naye.
Na yeye alishwe.
Ah, alishwe.
Yeye alishwe, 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 alishwe.
Yaani YT unalishwa unasema angalia kocha, angalia kocha, angalia kocha.
Haya, mlishe dada, mlishe, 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 mlishe dada, mlishe, mlishe, mlishe.
Mlishe, mlishe dada.
Sonke kwa mwalimu, oh, shemeji alafu mwalimu eh?
Swanki. Kuna shemeji alafu mwalimu.
Haya, mlishe shemegi, mlishe yumpe kubwa, the biggest.
Haya. Mlishe kubwa. Mlishe kubwa, mlishe.